Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu Jumapili ya 6 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 17 mwezi wa pili 2019. Masomo yanayotuongoza siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 8. Katika somo hili ambapo Nabii Yeremia anasema kwamba yule mtu anayemtegemea mwanadamu na si Mwenyezi Mungu, mtu huyo amelaniwa. Lakini mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, anayeona kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo tegemeo lake, mtu huyo amepata baraka. Na somo la pili linatoka katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 12 na mstari wa 16 mpaka 20. Na hapa katika somo hili la pili Mtume Paulo anawaambia Wakorinto juu ya swala la ufufuko. Wakorinto walikuwa wamekosa imani, wameyumba katika imani, wanadhani kwamba labda ufufuko haupo au wale watu waliokufa zamani hawatakuja kufufuliwa tena. Lakini Paulo anawaambia kwamba kwa vile Yesu mwenyewe amefufuka katika wafu, basi yeye ndiye matunda ya kwanza kufufuka, kwa hiyo na wao watafufuliwa. Kwa hiyo ufufuko ni kitu cha kweli na wakiamini. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu sasa hivi. Kama Yesu asingelikufa na kufufuka, basi tusingelikuwa na imani hii tunayokuwa nayo. Kumbe ufufuko ni wa kweli, na sisi wenyewe hata tutakapokufa tutakuja kufufuliwa ile Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 17 mstari wa 20 mpaka 26. Tusome Injili hii. Siku ile Yesu alisimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiweni siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu mmekwisha kuipata. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo kama hayo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, somo hili la Injili linatafakarisha mambo makubwa, hasa hizi heri Bwana Yesu anazoziongelea tatu katika somo hili, kwamba walio maskini wa roho ufalme wa mbinguni ni wao, wale ambao vile vile wana njaa sasa watashibishwa, lakini wale ambao wanalia watacheka katika maisha ya baadaye. Lakini na heri ya zaidi pia kwamba wale wanaochukiwa sasa na kutengwa na kushutumiwa, basi Mwana wa Adamu baadaye atawafanya wafurahi. Leo naomba nitafakari tu moja tu, kwamba heri walio maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ndugu zangu, tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu, Yesu mwenyewe, sio kwamba anachukia utajiri. Mungu angependa sote tuwe na hali nzuri, tuwe na vitu vya kutusaidia katika maisha. Na Mwenyezi Mungu hachukii kwamba watu wawe matajiri. Ila Mwenyezi Mungu anachotaka kutufundisha leo, Yesu anachotaka kutuletea leo, habari njema, Ni kwamba ni ule umaskini wa nafsi na sio umaskini wa mali. Mtu anaweza akawa na utajiri wa mali lakini akawa na umaskini wa nafsi yake. Kumbe maana yake nini? Ni kule kujikinai kwa nafsi, kuona kwamba kile nilicho nacho si lolote na si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Na zaidi ya hapo, kile ninachokuwa nacho kiwe kikubwa au kiwe kidogo, basi nakuwa tayari kuwashirikisha watu wengine. Huo ndio umaskini wa roho. Una kitu lakini bado unawashirikisha wengine. Una kitu lakini unajikinai nafsi yako, unakuwa tayari kukitoa kwa ajili ya watu wengine. Kuna mfano mmoja ambao napenda niwashirikishe. Nilikuwa nasoma mahala juu ya aliyekuwa tajiri namba 1 Bill Gates, kwa sababu sasa hivi ni tajiri namba 2 duniani. Anasema siku moja alikuwa anahojiwa na mwandishi mmoja wa habari kwamba huyo Bill Gates anajisikiaje kuwa tajiri mkubwa zaidi duniani. Akajibu kuwa hadhani kama yeye ni tajiri namba 1. Akaulizwa anadhani kuna mtu anamzidi? Akajibu nadhani yupo mmoja. Akaulizwa ni nani? Akasema nilipokuwa shuleni sikuwa na fedha. Kuna wakati nilienda kwenye vijiwe vya kuuza magazeti nisome tu japo vichwa vya habari. Kijana mmoja mweusi, wale wa Marekani weusi, ambaye alikuwa omba omba eneo lile, aliniona. Alijua ninahitaji gazeti lakini sikuwa na uwezo wa kulinunua. Akatoa kiasi cha pesa katika zile alizokuwa akiombaomba, akaninunulia gazeti. Nilijaribu kukataa kwa sababu nilijua anaweza kulala njaa kwa sababu yangu, lakini alinisihi nichukue. Siku nyingine, anaendelea kusema Bill Gates alienda kwenye kile kijiwe na hakuwa na pesa na hakutaka mtu yeyote amuone, hasa yule ambaye alimnunulia gazeti, yule kijana mweusi maskini. Hivyo akapitia vichwa vya habari kimya kimya, na wakati anaondoka akaletewa gazeti na yule muuza magazeti. Basi yule kijana aliyekuwa amemnunulia gazeti yule Mwafrika maskini akamwangalia akafurahi. Lakini Bill Gates alipomtazama akalia na akaondoka. Mwandishi akamuuliza, sasa huyo awezaje kuwa tajiri kuliko wewe wakati unasema ni ombaomba? Bill Gates akajibu, mtu yule alitoa hata kile kidogo alichokuwa nacho ili kunisaidia. Hakujali kuwa anaweza kulala njaa, kukosa malazi, kukosa mavazi. Hakujali kupoteza akiba yake yote ndogo aliyokuwa nayo ili kunisaidia. Nadhani mtu yule ni tajiri kuliko mimi, kadiri ya Bill Gates. Mwandishi akamuuliza, kwa nini usimtafute umlipe? Bill Gates akajibu, nilishamtafuta, nishamnunulia nyumba na kumpa dola milioni 1 kama bilioni 2 za Kitanzania, lakini sijawahi kulipa hata robo ya alichonipa. Mwandishi akamuuliza kwa nini? Akajibu, kwa sababu mimi nimetoa sehemu ndogo katika kikubwa nilicho nacho, lakini yeye alitoa sehemu yote katika kidogo alichokuwa nacho. Nadhani mtu yule ni tajiri kuliko mimi. Huu mfano unatafakarisha. Huyu kijana alikuwa ni omba omba, lakini alitoa kile kidogo alichokuwa nacho, lakini kilikuwa na thamani kubwa kwake kwa sababu ni hicho tu. Kwa hiyo tunaweza tukawa matajiri wa vitu, lakini tukawa tayari kukinai nafsi zetu na kuwashirikisha wengine. Huo ndio umaskini wa roho. Huo ndio umaskini wa nafsi. Lakini vile vile tufahamu kwamba katika maisha pia tunapaswa tuwe tayari kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na katika maisha yetu wapo wahitaji wengi sana. Kuna mfano mwingine naweza nikautoa hapa. Mwaka 1979 wakati Mama Teresa alipopata zawadi ya Nobel, akiwa anatoa speech yake, hotuba yake ya kukubali hiyo zawadi ya Nobel, alisema hivi: siku moja akiwa Calcutta kule India, alikuja baba mmoja akamwambia, Mama Teresa, kuna familia moja, mama mmoja na watoto watatu, siku tatu hawajala, hawana chakula, kawasaidie. Mama Teresa akaenda na sister mwingine, wakapeleka mikate minne, wakawapa kila mmoja mkate mmoja, na yule mama akampa mkate mmoja. Baada ya muda mfupi, mama yule akatoweka ndani ya nyumba. Baada ya dakika chache akarudi, wakamuuliza uko wapi? Akasema ule mkate mmoja mlionipa niliukata nusu, nilimpekea jirani, familia moja haina chakula na wenyewe kwa siku 3-4 hawajala chakula. Kwa hiyo akasema ilibidi na wao niwasaidie kidogo nilicho nacho. Huu mfano unatufundisha nini? Kwamba katika maisha hata kile kidogo unachokuwa nacho ni vizuri kumshirikisha mwenzako. Huo ndio umaskini wa roho. Huo ndio umaskini wa nafsi ambao Yesu anataka kusema. Nilikuwa nasoma kwenye mtandao juu ya mtu mmoja aliyekuwa anamiliki mgahawa kule Colorado, Marekani. Alikuja swala akaingia katika mgahawa wake. Yule mnyama akawa anazubazuba. Baadaye yule mmiliki wa mgahawa akampa siagi ya karanga, akalamba, akafurahi yule mnyama. Yule mnyama akaondoka. Baada ya muda kama nusu saa, yule mnyama akarudi na swala wengine, dume mmoja na watoto, wakawa kama swala kadhaa. Basi ikamtafakarisha sana yule mwenye mgahawa. Iweje huyu mnyama amepata kitu kizuri kama siagi ya karanga, halafu aende kuwashirikisha wenzake baraka na kile kizuri alichokipata kwamba na wao waje wale? Ikamtafakarisha kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na uwezo na mali, lakini alikuwa wasaidii ndugu zake na kadhalika. Toka hapo yule mtu akabadilika, akawa mfuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Swala kuja kwenye mgahawa wake, akalamba siagi ya karanga, akawaita wenzake, ikamfanya abadilike, aone kwamba na yeye anawiwa kusaidiwa wengine na anawiwa kuwa mfuasi mzuri wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ikambadilisha maisha yake yote. Huo ndio umaskini wa roho. Hata yule swala alikuwa ni maskini wa roho. Lakini vile vile tukumbuke kwamba katika maisha kuna watu ambao wanaweza wakawa maskini wa vitu au wakawa fukara, hawana vitu, lakini vile vile wana uchoyo na hawana umaskini wa roho. Nishakaa parokia moja, kuna bibi mmoja alikuwa hana vitu, tulikuwa tunamsaidia pale. Lakini ilipokuwa inatokea kuna kuja wahitaji wengine unawasaidia, yule bibi alikuwa anachukia sana. Alikuwa hataki watu wengine sisi tuwasaidie. Alichukia sana. Huyo bibi ni mfano mzuri wa mtu ambaye hana kitu, anaweza kuonekana ni maskini wa vitu, lakini vile vile hana pia umaskini wa roho. Yesu leo anakufundisha wewe na mimi tubadilike, tuwe na umaskini huo wa roho. Lakini namna nyingine ya kuwa maskini wa roho, ndugu yangu, ni kule kujiona kwamba mimi namtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Niwe na kitu, nisiwe na kitu, maisha yangu yote nayaweka mikononi mwa Bwana. Wapo watu wengi wanakuwa matajiri wanamsahau Mwenyezi Mungu. Wapo watu wengine pia ambao ni maskini, lakini pia vile vile wanamsahau Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mali yako au utajiri wako, vile vile umaskini wako usikufanye umsahau Mwenyezi Mungu. Daima mtegemee Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Na kama hivyo tukiwa maskini wa roho, hivyo tujue kwamba tutafaidi ufalme wa Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya imani, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vitu tunavyokuwa navyo. Na hapa tunaweza tukajiuliza mambo machache tunapokaribia mwisho wa tafakari yetu hii. Jiulize wewe sasa hivi, je, unatumiaje kidogo au kikubwa ulichonacho kuwasaidia wasionacho? Lakini namba 2, tunatumiaje baraka tunazozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Mfano amani, furaha, afya, kufanya wengine wabarikiwe kupitia baraka zetu. Vipaji vyetu tunavyo, muda wetu tunavyo, baraka nyingi tunapewa. Je, tunawabariki wengine kwa vitu hivyo? Nikutakie siku njema ya neema na baraka. Lakini nazidi kukumbusha, kama bado hujasubscribe, subscribe ili tukituma neno hili la Mwenyezi Mungu likufikie moja kwa moja. Lakini vile vile washirikishe wengine katika mitandao mbalimbali walipate neno hili la Mwenyezi Mungu.
Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.